Yes, ahlani wasahlani, karibu mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama zile habari kali zote ambazo zinakuwa zinajiri kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, yes, kwenye jamii zetu ambazo tunaishi pia tunahakikisha tunazisogeza zote hapo Mashushu TV, the brand of East Africa. Cha msingi wewe kufanya hivi sasa ni kuhakikisha unabonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele, hii itakufanya uweze kupata notification ya kile ambacho tutakuwa tunakileta kwako mara kwa mara kiurahisi kabisa, uhangaiki. Itakuja pale notification pap, tumepandisha kitu fulani na wewe utakuwa mtu wa kwanza kukitizama. Yes, swala la ulozi ama uchawi na ushirikina kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara imekuwa ni tatizo sugu sana kwa siku za hivi karibuni. Timu nyingi zimekuwa zikiamini zaidi kwenye ushirikina kuliko kwenye mpira. Wanashindwa kuelewa kuwa mpira ni sayansi, ni sayansi ya mwili na sio sayansi ya giza. Lazima uelewe haya mambo mawili kuwa tuna sayansi ya giza lakini tuna sayansi ya mwili. Kwa hiyo mpira unahusisha sayansi zaidi. Naposema sayansi manake ni mwili, ni physical, na sio mambo mengine ya kiimani ambayo huenda yasiwe na tija na wala yasiwe na msaada wowote ile. Licha kuamini, isipokuwa wanasema imani inaweza ikahamisha hata mlima. So ukiamini maybe inaweza ikawa pride ama inaweza ikawa applicable kwa namna moja ama nyingine. Mzee wa Jambia miongoni mwa wachambuzi wa soka ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na swala hilo ambalo kwa hivi sasa limeendelea kushika kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii, likimuonesha kocha wa Yanga Nabi akiwa uwanjani akimwaga vitu ambavyo vinasadikika kuwa ni madawa ambayo kuna dalili ama viashiria vya ushirikina. Namna ambavyo wakiwa wamekifanya anafanya ni tosha kabisa kuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mzee wa Jambia anasema hii ligi itakuwa namba moja kwa ulozi barani Afrika. Nasikia huyo ni meneja mpya wa uwanja wa Benjamin Mkapa akikagua kabla ya dabi ya Kariakoo. Sijui ilikuwaje, lakini sikuwepo na siwezi kuahidi chochote. Comment, watu wana comment nyingi sana. Anasema watu wasimwage maji. Anasema tunawajua nyote wachambuzi wa Kimongoli, ila tuambie tu tano ni nyingi sana, lazima iwaume. Anasema hivi kati aliingia geti lisilo sahihi na alichelewesha haki za matangazo kuruka kwa dakika 4 kagomea chumbani, nani anastahili adhabu kubwa? Anasema Gamondi kwenye 1 na 2. Anasema unaumia ukiwa wapi na bado kwanza tumeingia tano bora kutafuta klabu bora ya mwaka. Endeleeni na kumsupport Ngungu, sisi tumewacha mbali sana. Vipi ubwabwa wa Chefs jana ulienda? Anasema tunasema wazungu hawaamini ulozi. Haya, huyo Gamondi ni Mkuria au wewe una uhakika gani kama hapo anafanya ulozi? Anasema mbona umetamka kama hiko ni kitu kibaya au umesha left? Okay, anasema alikuwa kapoteza jambia lake, kwa hiyo alikuwa analitafuta. Sasa ndo mfungwe tano, bado hamjasema na genge lenu la wahuni. Yes, anasema tatizo lenu tabulale raha ya 5G mnataka kuipotezea. Hapana, tabu iko pale pale. Kumbe kumwaga maji uwanjani ni ulozi. Huyu anasema nini? Huyu anasema nini? Anasema yani wewe anachokiandika jemedali basi na wewe lazima uandike hata kama ni ujinga. Anasema hawa jamaa ndio silaha yao, wamejipata, wataleta ubingwa wa Afrika. Hii kamati ikae vizuri, wamefanikiwa sana. Anasema Yanga walituzidi nje ya uwanja. Anasema nyie endeleeni kuwadanganya, wasifanye usajili na timu lao bovu. Okay, anasema da aisee, alafu na mabango wameweka aisee, walisahau na bango la kutuma la Kalumanzila. Okay, hiyo ngoma anasema mzee wa Jambia wewe. Okay, sawa. Anasema hivi unamjuaje mchawi kama wewe sio mchawi? Basi wewe ni mchawi namba moja, maana sisi wengine wala hatuoni kitu hapo. Ni wachawi tu ndo wanaogundua huo mchezo na bado hamjasema. Anasema sura. Okay, anasema jitu mingine bana, njaa zimewajaa wakikimbilia kwenye uchambuzi. Anasema mzee wa violence tano haziponzwi kwa mtindo huu. Anasema kwa hiyo nyie mtu akinywa maji then akisema ya mwage ndo masuala ya ulozi. Kwa hiyo ingetokea hata angemwaga pale kabla kuingia uwanjani ni ulozi. Nyinyi kama waandishi ndo natakiwa muelimishe watu waache kuamini mambo hayo, then nanyi ndo waumini wa kusambaza hizo propaganda. Mnaamini Yanga sio bora ya kuifunga Simba, yani mmekuwa na mambo ya kishabiki hadi mnaivuka sanaa yenu hovyo kabisa. Yani anasema hodi kocha kutoka nje analoga da jamaa kweli noma, masharti ya mganga hadi kwa coach. Kwa hiyo na wewe Sio, acha kuamini upuuzi. Anasema kuendelea kutumia nembo ya Yanga kuichafua timu yetu pendwa Yanga na sio wenye mamlaka, huo ni umama. Bwana. Hiyo ndio ile baadaye mkishashushwa kwenye maudhui ya kupotosha umma mnaanza kujinyenyekeza. Bwana, hizo ni sehemu tu ya comment za wadau wakicomment kuhusiana na masuala mazima ya ushirikina ambayo video clips zimeonekana yakisambaa zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans wakifanya siku ya mechi ya dabi ya Kariakoo Simba na Yanga uwanja Benjamin William Mkapa. Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi, tutembee kwa pamoja kuanzia hivi sasa mpaka hapo mwisho.